Actions speaks louder than words. Vitendo vinashinda maneno. Kijana mmoja pande ya Mombasa alishikwa sijui na nini, akaamua kujiua, na akasema atajiua watu wakiona. Akaenda akapanda juu ya mti, na ni ule mti wa mnazi, si unajua mnazi vile unakuwa mrefu. Akapanda hapa sasa, anahesabu moja. Wewe ukiwa baba yake ama mama yake unaweza kubali? Anahesabu, anasema anahesabu mpaka tano, aruke ajiue. Sasa wazazi wakakimbia pale wa kwanza, wakamwambia tafadhali usishuke, tuambie ni nini unataka tutakupea. Akasema hapana, lazima ajiue. Wakatumana, wakaita chief, wakaitisha mpaka zimamoto, wakaita watu. Watu wakajaa pale wanajaribu kumwambia tafadhali wacha kuhesabu, wewe shuka, tunakupenda. Kijana akaitwa, hakuwa Mkatoliki, akaitwa pastor. Pastor akamwambia kijana, shuka katika jina la Yesu. Akaangalia chini akasema sishuki. Mpaka pastor akashangaa. Sasa watu wakakuwa wamechanganyikiwa, wakasema tuite father wa Catholic ndio hayuko hapa, labda anaweza muongelesha hata yeye tuone vile atafanya. Sasa wengine wakauliza kama amekataa pasta wake, father wa Catholic ndio atasikia? Wakasema tumuite tu, saa ya shida tunafanya chochote kiwezekanacho. Huyo father akaitwa, alikuwa karibu tu, akaitwa na yeye alipofika hata yeye alishangaa, kwa sababu aliona wale watu wamejaribu kumwambia shuka wakashindwa, akaona yeye hataongea, akaenda kwa maombi na akaomba. Na alipomalizia, kawaida ya ishara ya Wakatoliki si wanamaliza na ishara ya msalaba, na kwa sababu ni father akafanya namna hii na akamalizia kwa ishara ya msalaba. Kijana akiwa huko juu hata yeye akajishangaa, kauliza na huyu ni nani huyu? Hajaniongelesha na watu wote wamenyamaza na kuna kitu amenifanyia. Akashuka kidogo mpaka katikati. Sasa anashuka aangalie ni nini huyu mtu anafanya. Na yeye father akaona kumbe maombi yake inafika. Akasema kama hiyo ya kwanza imefika, acha niombe ya pili. Akaomba tena, akamalizia kwa ishara ya msalaba. Naye kijana akaona, he, kuna kitu amenifanyia. Na hivyo amenifanyia inakaa huyu mtu hana mchezo. Akashuka tena akakaribia sasa vizuri aombe vizuri. Na yeye father akajua maombi yanaweza kila kitu. Akaomba ya mwisho na akaweka ishara kubwa ya msalaba, akaweka namna hii na akamalizia hivyo. Naye kijana akashuka mpaka chini. Alipofika chini watu wote wakashangaa. Kuanzia wazazi wakaanza kumuuliza, sisi kama wazazi tumekwambia ushuke, haukushuka. We chief wenyu akakwambia ushuke, haukushuka. Huyu father hata hajaongea na umeshuka, ni nini imefanyika? Akawaambia, mimi niliangalia nyinyi wote vile mlikuwa mkiongea, nikaona nyinyi hamkuwa serious, isipokuwa huyu father na ndio amekuja wa mwisho. Akaulizwa kwa nini? Akasema niliona vile alinifanyia vizuri sana. Nikiwa huko juu niliona hataki mchezo, kwa sababu niliona akiniambia shuka ama nikate mti. Nikaona.